Hii leo katika bonanza letu hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga tuko na Field Marshal Handsome Boy, mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Club, mzee Hassan Dalali. Yeye ni kiongozi wa timu, atakuja kutueleza timu gani na aina ya wachezaji ambao wanapatikana katika timu yake, lakini pia azungumzie bonanza zima hili la Simba, lakini pia nitakupa siri, yeye atakuja kutuambia ni miongoni mwa waanzilishi wa Simba Day. Huyu mzee ambaye niko naye hapa kushoto kwangu. Mzee wangu, habari yako?
Kweli salama.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Unaendeleaje na majukumu?
Alhamdulillah.
Kwanza tuzungumze kabla hatujaja kwenye bonanza, nini ambacho kimekuleta leo hii hapa?
Kimenileta hapa kwa sababu nimekuja na timu yangu mimi kwa ajili ya kushiriki haya mashindano haya ya Bonanza, na timu yangu inaitwa Mpira Pesa Group. Na timu au ilitawi kwamba lilianza 2007 na mimi ndio muasisi wa litawi nikiwa mwenyekiti wa Simba wakati ule. Na toka zamani kwamba wachezaji wote waliopita pita Simba walikuwa wanatokea tawi la Mpira Pesa, sababu lile kundi la Friends of Simba lote lipo tawi la Mpira Pesa. Unaona? Wabunge, mawaziri, yani ni tawi kubwa kusema kweli, kama vile kwa linavuma wakati ule. Kwa hiyo ile tawi ndio huwezi kuchezea Simba bila kupitia Mpira Pesa. Kwa hiyo hata Mpira Pesa palikuwa na watu kwa kufanya scouting, kutafuta wachezaji. Unapitia Mpira Pesa na unachezea Simba. Na ndio maana leo unaona wachezaji wote wa zamani wale wako hapo.
Ukiangalia timu yako, wachezaji wengi sio wachezaji tu waliofanya vizuri. Namuona Gabrieli, Mgosi, Mbavu Kunesa, Salum Kanoni, Victor Costa Nyumba na Mpoka, nimemwona Miraji, nimemwona Mlope, nimemwona Kokona, nimemwona Uhuru na wengine.
Hawa ni wanachama wa tawi la Mpira Pesa. Wana kadi za Simba.
Za Simba?
Za Simba ni wanachama wa tawi la Mpira Pesa na wamepatia kadi pale pale Mpira Pesa. Kama mfano hata Jamhuri Kihwelo aligombea mpaka makamu mwenyekiti wa klabu, lakini alipata kadi yake kupitia Mpira Pesa. Ushaelewa vizuri eh? Kwa hiyo hao unaona wachezaji hawa ni wanachama wa tawi la Mpira Pesa Group. Na hili tawi na kanuni za haya mashindano lazima uwe mwanachama. Unaona? Hawataki kuchukua wachezaji kutoka kwenye ndondo. Ndio maana unaona wote wachezaji wote wapo hapa, kina Salum Kanoni, kina nani wote wako hapa.
Sawa, tuzungumzie haya mashindano au hili bonanza, alafu kisha tutakuja kutuambia asili ya Simba Day. Ni kweli wewe ni miongoni mwa waanzilishi wa Simba Day?
Sio miongoni. Mimi ndio muasisi wa Simba Day. Mshanaelewa vizuri? Mimi ndio muasisi wa Simba Day. Ndio nilotoa wazo la kuanzisha Simba Day. Sio kama miongoni. Mimi ndio muasisi wa Simba Day. Na ndio nikawasilisha mawazo yangu kwanza kwenye kundi la Friends of Simba. Wakalikubali. Sababu kwa ule mimi Friends of Simba waliniunga mkono sana. Baadaye nikalipeleka kwenye kamati ya utendaji. Naona eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi walikubali na kuna baadhi ya viongozi walinikatalia kabisa. Kata kata bana. Mpaka waliitisha mikutano na waandishi wa habari kwamba hilo
Lakini sasa hivi mambo yanakwenda vizuri yani.
ni nzuri mno, yani huwezi ukaamini. Naona bwana limetapakaa dunia nzima sasa hivi. Nimeona tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka huu, nimeona wale Lion kule Rwanda wamefanya.
Na wengine wanaiga.
Na hawa Mbeya City wanafanya kesho nadhani.
Ndio. Timu nyingi yanameiga.
Coast na timu ya kwanza kuiga walikuwa Ndanda, ambao wakaialika na Simba tukaenda kule.
Walikuwa ndani.
Naona bwana, ona katika 2010 hivi naona. Kwa hiyo limekuwa kubwa. Limekuwa kubwa mno kwa sababu sasa limezalisha fursa tuseme kwamba wafanya biashara kama unavyoona hapa, kuna wafanya biashara wanafanya biashara zao hapa, kuna watu wanauza jezi, watu wanauza chakula hapa katika ile bonanza kwa sababu ya Simba Day.
Sawa. Ukiona kama hivi wiki ya Simba Day inaelekea kama hivi, tamasha nini, mambo matendo ya huruma na vitu vingine, nini ambacho unakumbuka na pengine kama una maoni kwenye hiki ambacho kinaendelea?
Kwanza mimi nawapongeza viongozi wote. Baada ya mimi wakaja viongozi wengine wote wameweza kulienzi hili jambo. Umeshaelewa vizuri eh? Kwa hiyo niwapongeze kwa kuliendeleza. Unaona, kwa sababu ni jambo kubwa na linaingiza mapato kwenye jezi baki, kwenye viingilio baki, wanachama, washabiki, benki kama hivyo wanapata wadhamini chungu mzima. Kwa kweli mimi nimpongeze sana Ahmed Ally kwa sababu Ahmed Ally anafanya kazi kubwa sana katika kulitangaza kupitia kazi zake. Unaona bwana, kila mahali namuona huko anapita huko kwenye watoto yatima, siku nyingine. Kwa kweli hili jambo mimi najiona kama nimezaliwa leo manake.
Nashukuru sana.
Asante sana.